Jambo la pili akasema almudhakaratun khas, kuna mudhakara maalumu, yani unafanya dua kuwaombea marehemu waliotangulia mbele ya haki. Hii ni muhimu sana, inaleta riziki pia, inatengeneza mambo mazuri sana. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, mwanazuoni mkubwa alikuwa huyu, alisema hivi: mtu yoyote atakayekumbuka kuwaombea marehemu waliotangulia mbele ya haki, haifiki zaidi ya siku tatu, Mungu lazima amruzuku riziki. Akaiomba dua hii, ishike dua muhimu, akasema ya Rabbi, ya Rabbi, wa in kasarna alaihim biduain fa anta rabbuhum la tansahum Allahumma arhamu amwatana rahmatan tasau dunya wa man alaiha. Al-Hasan Al-Basri anasema dua hii mwenye kuiomba akawataja marehemu waliotangulia, akaanza mashehe wale, akawarehemu, akawataja mashehe, akawakumbuka, akaja wazazi wake Waislamu. Haitopita siku tatu, Mungu lazima kuruzuku riziki na maisha yako atengeneze, na mabaya yako ya Mungu atayatengeneze, atayafuta kuwa mazuri. Nazoni bingwa Al-Hasan Al-Basri dua yenyewe, ya Rabbi, e Mola wetu, e Mola wangu, wa in kasarna alaihim biduai, zikiwa hizi dua zetu tunaweza kuomba Mwenyezi Mungu zina kasoro kasoro, zina mapengo mapengo, fa anta rabbuhum la yansahum, hawa wanao kuomba ni viumbe wako muomba wewe, wanao kuomba ni viumbe vyako unawajua, umewaomba wewe. Wasamee, wakubalie mambo yao, wafungulie mambo yao. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, arhamu amwatana, e Mwenyezi Mungu warehemu maiti zetu, rahmatan, rehema ambayo tasau dunia wa man alaiha, iweze kuienea dunia na vilivyomo katika dunia. Ukisoma dua hii wa haruma jana na dua hizo zingine mnazijua, Allah atakufanyia wepesi sana katika maisha ya kidunia. Hakuna kitu kinachosumbua leo mpaka nini, mama maisha magumu. Yaani mtu akisikia fursa sema, hata kama fursa yenyewe ya haramu, mtu anaingia huko amradi kama apate chakula. Haya ndio mambo yalizungumza mwanazuoni huyu. Tudumu na mambo haya. Haya mambo tukiyafanya naweza katubadilishia maisha yetu na majina yetu kutoka kwenye ubaya kwenda kwenye uzuri. Mwenyezi Mungu inshallah atupe hidayah. Mwenyezi Mungu atupe uongozi na uongofu ya Rabbil Alamina. Mwenyezi Mungu atuondolee maasi. Mwenyezi Mungu atuondolee maasi ya kukusudia na kutokukusudia ya Rabbil Alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad amiril mu'minin Abi Bakr as-Siddiq wa ala zaidil awab an natiki bisawab amiril mu'minin Umar ibn al-Khattab wa ala jami'il Quran amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala sari Allahil ghalib amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib wa an sa'iri sahabati ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraquna min ba'dihi mu'ayyidan ma'suma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma mattina bi asma'ina صالنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم انصرنا من عادانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر. اللهم متينا بأسماعنا وبصارنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم انصرنا من عادانا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله.